Gilly Bonny Online TV.
Utaniuliza wachezaji wako 14 foreigners na kanuni inataka wachezaji 12. Vipi mnaingia pre-season camp na wachezaji 14 au na nyie mnakwenda kufanya mchujo? Sisi hatuende kufanya mchujo.
Na wala hatukurobu kanuni ibadilike.
Tumekubaliana mchezaji wetu ambaye tulikuwa naye kutokea dirisha dogo mpaka sasa hivi tulimchukua kwa makubaliano maalum baina yetu na TP Mazembe, Chico Ushindi, ambaye tulibadilishana na kiungo wetu ambaye wote mnamfahamu. Tumekubaliana kwa hivi sasa baada ya mapendekezo ya walimu tumrejeshe Mazembe akaendelee kucheza kule, kwa hiyo hatutakuwa naye katika next season. Lakini pia mchezaji Yacouba Songne bado hajawa fit 100% kwa mujibu wa ripoti za kitabibu, na tumemwita, atakuwa ni sehemu ya wachezaji atakayekuja hapa. Tutakaa naye chini kuona tunaweza kufanyaje baina ya Young Africans na Yacouba Songne katika kipindi hiki ambacho anahitaji zaidi recovery kuliko kuanza kutumika moja kwa moja. Atakuja, tutakaa naye chini. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutaendelea kuwa na wachezaji wengine 12 wakiwemo wale wapya ambao tumewatangaza hivi majuzi: Kombole, Bigirimana, Aziz Ki, nani mwingine, Lumalisa pamoja na Morrison. Kwa wachezaji watano tutachanganywa na hao 7 ambao tulikuwa nao last season, tutakuwa na wachezaji 12 plus wachezaji wetu local wataingia kambini. Local tulishasema wachezaji, nadhani kwenye page zetu tumefuatilia, tumewaacha Deus ambaye amemaliza mkataba, of course sio kwamba tumemwacha, Mustafa Yasin pamoja na Boxer pamoja na Mapinduzi. Kwa hiyo utaona hapa nadhani tutakuwa na wachezaji local kati ya 16 mpaka 17 plus hawa 12 foreigners. Wataanza mazoezi kesho kutwa, wengi watarejea kesho, na staff wote wa bench chini ya Professor Nabi nao watarejea kuanzia kesho. Kama nilivyosema, camp itakuwa avec, Pale tuna kila kitu. Baada ya hapo tunakwenda kwenye program ya wiki ya mwananchi. Kwanza taarifa njema kwa washabiki wetu. Insha Allah, Mungu akitujalia, wiki ijayo tutazindua jezi rasmi za msimu kabla ya wiki ya mwananchi. Yaani kuanzia anytime kuanzia Jumatatu ijayo, Jumanne, Jumatano tutawatangazia, tutafanya uzinduzi rasmi wa jezi zitakazotumika msimu unaokuja. Jezi za nyumbani, jezi za ugenini, third kit. Lakini kama mnavyojua Young Africans ina mbwembwe mbwembwe, zile je t-shirt zetu, yale matruck yetu yale. Kwa hiyo tujiandae wiki ijayo, na wiki ya mwananchi itaanza rasmi tarehe 1 August na kilele chake ni tarehe 6 kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Kutakuwa na mambo mengi, tutaendelea kuwatangazia. Tunacheza na nani? Tunacheza na mabingwa wenzetu. Tutawatajia bingwa wa nchi gani. Yaani Yanga haiwezi kucheza kwenye jambo kubwa kama lile ya timu ambayo sio bingwa. Lazima ucheze na bingwa mwenzio. Yaani mabingwa kwa mabingwa. Tutacheza mabingwa tarehe 6. Tutawatajia bingwa wa nchi gani na ni club gani. Tutakuja jambo kubwa sana. Wiki ya mwananchi ya safari ni kabali. Tutakuja kutambulisha wachezaji wetu na benchi la ufundi, na mnajua tuna wachezaji kweli wana ladha kuwataja hata majina yao. Tuombeane uhai na majaliwa, lakini itakuwa tukio kubwa sana safari hii. Pengine labda inaweza ikawa wiki bora zaidi ya mwananchi kwa kufanyika, na ni tamasha bora zaidi la kisport kwa kufanyika Afrika Mashariki, kwa namna ambavyo tumejiandaa, tumejipanga, wasanii watakaotumbuiza, burudani zitakazokuwepo na mambo mengine ya ambayo yanakuja kutokana na ukubwa wa Young Africans. Lakini mwisho kabisa niwaambie we are ready kwa ajili ya next season ambayo inaanza rasmi tarehe 21 kwenye camp ya Avic. Tupo tayari kwa maandalizi, lakini tupo tayari kwa next season. Inshallah tumejipanga. Ahadi yetu nini tunakuja nayo? Mwaka jana tulikuja na the return of the champion, eh? Si ndio? Si iliweka.
Sana.
Tutakuja na kitu kingine kitawaki zaidi. Hizi kauli mbiu, hizi slogan huzisemi tu kwa sababu lazima ukakae kidogo muombe Mwenyezi Mungu, seme naenda kuambia waandishi neno hili, naomba hili neno lisimame na lishinde. Basi inshallah, ngoja tukifanya press ijayo tutakuwa tunawaambia tunakuja na nini na kauli mbiu ya wiki ya mwananchi. Lazima tuje na kauli mbiu ya wiki ya mwananchi. Tania radhi kama nilivyowaambia leo hali yangu mahmum, nimejitahidi tu hata kuzungumza. Kifua, tonsillitis, flu, takuwa ameniroga makolo, lakini ni sifi kibwege nipo tani. Asanteni sana wanahabari. Kama kuna maswali basi.
Jamani, asanteni, karibuni kama kuna maswali.
Mechi kabla ya kucheza mechi ya Mbeya City, makochi wakawa wanatuombea likizo ambayo mmeipanga, kwa sababu tulikuwa tunataka kuondoka kule tarehe 15. Yaani tumalize FA tarehe 2, tarehe 3 Dar es Salaam, tarehe 4 5 watu waanze kusafiri, alafu tarehe 15 timu iende Uturuki. Manake lazima warudi Dar es Salaam kati ya tarehe 12, 13, 12 au 13, sababu ya maandalizi ya visa na nini. Kwa wachezaji mngewapa only siku 7 8. Makocha akatushauri tuongeze angalau kalikizo kidogo kwa karefu. Kama nilivyowaambia mwanzo wa mazungumzo yangu, wachezaji wengi wa Yanga hawakupata muda wa kupumzika kwa msimu uliopita wote, hawakupata likizo. Baada ya mapendekezo haya tuka cancel safari ya Uturuki kwa mujibu wa taratibu. Na sisi tumeona kwenye mitandao, tumesikia taarifa, lakini Yanga kama Yanga haijapata complain rasmi za madai kutoka kwa huyo anaoitwa wakala. Ni haki yake, kama ataona nafaa ataenda pale ambapo anastahili na sisi tutajibu. Hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kufanya chochote. Tulifuata taratibu za cancel za kawaida kabisa ambazo bila shaka yote kama agent anapaswa kuelewa mazingira ambayo yalisababisha hiyo, na kama kutakuwa na madai basi atuletee. Kuongea na watu pembeni haimsaidii, kwa sababu yeye alicommunicate na Yanga, ha communicate na mtu mwingine yeyote. Vizuri akafanya mawasiliano official na klabu ya Yanga. Sawa? Kwa hiyo jambo ni true na tutapokea maombi, tutasikiliza anatuambia nini na kucancel safari ya Uturuki. Unajua mwaka jana Yanga ilikwenda Morocco. Unafahamu?
Tukaandika maneno mengi sana na kusema vitu vingi kwamba pre-season ya Yanga ni feki, umekaa siku tatu tu. Ni kweli mwaka huu tungeamua kwa mfano tuondoke Uturuki labda kuanzia tarehe 21 hiyo 22. Imagine mpaka ufike Uturuki siku moja, mfano unaondoka tarehe 22 hapa. Unafika tarehe 22, ndege hapa inaondoka saa 9 usiku, saa 7, saa 6 huko Istanbul. Tarehe 22 hiyo imekufa. Unaanza training labda tarehe 23. Wiki ya mwananchi ni tarehe 6. Unarudi lini hapa kwa ajili ya maandalizi? Kwa hiyo tukaangalia mambo mengi ambayo ilifanya tukaona why ili mradi tu kwenda kufanya camp nje alafu tukakosa kupata proper pre-season camp. Sisemi kwamba wanaokwenda nje hawastahili au sio jambo jema, lakini sisi tumeangalia vitu vingi sana. Na by the way, mwaka huu kuna jambo kidogo limejitokeza. Unaweza ukaliona kama limepangwa, lakini limekuja kwa sababu ya hali halisi. African clubs champions zote ziko nyumbani. Raja Casablanca wako Casablanca, Vipers wako Uganda, Red Arrows wako Zambia, Young Africans wako Tanzania,
Mamelodi huko.
ha?
Mamelodi.
Mamelodi wako South Africa. Wengi waliosafiri ni wale ambao hawakushinda championship. Ndio maana amewahi kwenda sehemu ambazo kusema kweli kwa hiyo niwaambie, ilikuwepo nia ya kwenda Uturuki, na sio hivyo, tulifanya approach nyingi. Tulitaka kwenda Uturuki, wakati mwingine tulifikiria kutaka kwenda Algeria, wakati mwingine tulifikiria vitu vingi, tulifikiria kwenda Morocco, something like that, lakini tukaangalia tukaona as long as sisi ni defending champions, tuna kiwanja kizuri, tuna proper training ground, tuna facilities za kufanya pre-season camp, why tukaona risk hizi za nini? Kwa nini tusifanye hapa? Kwa hiyo hawa wanaotudai, kama wanatudai basi wawasiliane na club. Wakiwasiliana pembeni pembeni huko, hakuna atakayeweza kuwalipa kama kweli, isipokuwa ni uongozi wa Young Africans. Swali lingine.
Lakini waandishi na tu tunajiongeza. Mtu akija kukwambia hivyo akuonyeshe na ile proof. Ili unapozungumza mwandishi uwe una legitimacy hata ya kuhoji basi. Sababu unahoji tu, ziko mtandaoni, ziko mtandaoni. Kama hivi anakwambia hakuna proper document.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.